Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante tena kwa neema na kwa nafasi ambayo umetupatia watoto wako ya kwenda kusikia maneno yako. Asante kwa kuwa Mungu unatujua kuliko mwanadamu anavyotufahamu na unatuelewa kuliko mtu yoyote anavyotuelewa. Sema nasi tena Mfalme, ili Mungu tukaone kila ambacho umekusudia kusema nasi asubuhi ya leo, na kila mmoja akaguswe na wewe na kila mmoja akatembelewe na wewe. Hata yule ambaye atakuwa akitazama, e Mungu, na kufuatilia fundisho hili na somo hili, Bwana Yesu kamguse hapo alipo na kumtokea, na uwepo wako Mungu ukawe juu yake tena kwa uzuri sana. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru, amen. Kitabu cha Yoshua, naomba display tena. Kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 5, kila mmoja inatakiwa uweko moyoni mwako huo mstari, kwa sababu ni mstari ambao Mungu alitupa kwa njia ya unabii. Na Mungu ambaye alitupa huo mstari alimaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimaanisha. Kwa twende mbele za Mungu tukasome huo mstari wote. Kwenye screen huko pale umekuwa displayed. Anasema ehe, twende.
Hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Ehe.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Ehe. Ehe.
Sitakupungukia wala sitakuacha.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitakupungukia wala sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo najifunza somo linalosema kurejesha upya. Bwana alinipa kwa lugha ya Kiingereza, anasema restore back. Kurejesha upya. Kwa Kiswahili nikapata hiyo tafasiri. Kurejesha upya. Na kurejesha upya hapa tutakuwa na mambo matano ambayo Bwana atasema na wewe kwa habari ya kurejesha upya. Kurejesha maana yake ni kurudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kurejesha maana yake ni kurudisha. Kwa lugha nyingine Mungu anasema rudisha upya. Kuna matumaini yamepotea, lakini Mungu anakuambia rudisha upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maono yamepotea, lakini Mungu anakuambia rudisha upya. Kuna ndoto za maisha zimepotea, lakini Mungu anakuambia rudisha upya. Kwa hiyo leo hapo hapo, kwa hiyo leo tunajifunza kwa habari ya kurejesha. Kurejesha. Safari yetu imejaa mambo mengi sana ambayo tunakutana nayo, na kuna vitu vingi sana ambavyo katika njia yetu kila wakati tunakutana navyo, na vile vitu inafanyika sauti ya maamuzi ndani yetu, na maamuzi ambayo unakuwa nayo mengine ni maamuzi sahihi na mengine sio maamuzi sahihi. Kwa hiyo Mungu anaposema rejesha, kuna maamuzi uliyafanya na leo umeyabadilisha, lakini alikuwa maamuzi sahihi sana. Na kuna mipango uliiweka na leo umebadilisha, lakini ilikuwa mipango sahihi sana. Na Mungu anasema rejesha. Bwana asifiwe sana. Rudisha mipango yako, rudisha shauku yako, rudisha hali yako, rudisha nguvu yako, rudisha matamanio yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ana kazi na wewe katika yale yaliyotangulia moyoni mwako. Katika yale yaliyotangulia moyoni mwako. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu una sauti, na Biblia inasema moyo ni mdanganyifu sana kuliko vitu vyote. Yaani kama kuna mtu mbea duniani haufikii moyo. Bwana asifiwe sana. Kwa mujibu wa Biblia, moyo Biblia inasema ni mdanganyifu sana. Moyo unadanganya sana, na moyo unaweza ukakupa mambo mengi sana mpaka ukajikatia tamaa ukajichoka, na wakati huo Mungu wala hajasema hayo. Ni moyo wako tu umekusemesha, moyo wako tu umekuongelesha, moyo wako tu umekuhubiria, moyo wako tu umekwambia mambo mengi, na kafika sehemu kaweka msimamo katika hayo mambo mengi. Lakini Mungu ana neno moja tu, Bwana asifiwe sana, ya kwamba rejesha upya. Rejesha upya. Jambo la kwanza, Mungu anataka urejeshe upya imani yako kwa Mungu. Rejesha upya imani yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Rejesha upya imani yako kwa Mungu. Wengi sana imani zenu zimeondoka kwa Mungu. Zimeondoka kwa Mungu. Mungu aliyekuita sio mwanadamu. Ni Mungu aliye na muda wa kwake, na ni Mungu aliye na majira ya kwake, na ni Mungu aliye na taratibu zake, na ni Mungu aliye na mifumo yake tofauti kabisa na mifumo yako, tofauti kabisa na taratibu zako, tofauti kabisa na njia zako, tofauti kabisa na mipango yako. Kwa hiyo imani na Kutoka kwa Mungu na mtu akaanza kukimbia nje na Mungu. Unaendea maisha lakini unakimbia nje na Mungu. Na Mungu niwaambieni tu, Mungu ana wakati wa kukurudisha mlipoanzia, mlipomalizana mkaishana, Mungu atakurudisha hapo na utaanzia pale tena kupanda. Bwana asifiwe sana. Utaanzia pale kupanda. Tumeona mwenzetu ambaye alikabidhiwa gari na baada hapo gari amelichoma. Alipokabidhiwa gari kuna mambo yaliharibika, baada ya kuharibika gari ikachoma moto, na baada ya kuchoma moto anaanza upya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu imani kwa Mungu ni kitu cha msingi sana. Na imani yako kwa Mungu ikiteleza au ikiteteleka, upo kwenye hatari kubwa sana. Unaweza ukaanza mapya, lakini mapya nje ya Mungu. Unaweza ukapanga vitu, lakini vitu nje ya Mungu. Unaweza ukadhamiria kufanya mambo, lakini mambo yale ni nje ya Mungu. Na Mungu akitaka aanze na wewe tena kusafiri na wewe, anataka mrudi upya. Bwana asifiwe sana, mrudi upya. Kwa hiyo Mungu alianza na sisi semester hii. Mungu alianza na sisi mwaka huu akituhubiri mengi sana, akituambia mengi sana, akikwambia habari ya jinsi amekupenda, akikwambia habari ya jinsi amekuchagua, akikwambia habari ya jinsi ni wa thamani, akikwambia habari ya jinsi anakufanikisha, akikwambia habari ya jinsi anatembea na wewe, akikwambia habari ya jinsi anakupa ufaulu mkubwa. Lakini imefika sehemu ambapo yote hayo yameondoka na kuna mambo mengi yameingia moyoni. Kuna injili mpya umepokea. Kuna mambo mengi sana umeyakumbatia saa hizi, lakini Mungu anasema rudisha, rejea. Bwana asifiwe sana. Rejea. Rejea wapi? Rejea kwenye msingi wa wewe na Mungu. Rejea kwenye mwanzo wako wa wewe na Mungu. Imani kwa Mungu ni imani ambayo inatupa uhakika wa mambo yanayotarajiwa. Bwana asifiwe sana. Mungu alisema nini na maisha yako? Na leo uko wapi? Kwa hiyo Mungu alimwendea Adamu, anamwambia uko wapi Adamu? Adamu alikuwa ameiacha nafasi ambayo Mungu alimpatia. Kwa hiyo na wewe ndani yako umeacha nafasi ambayo Mungu amekupatia. Na Mungu anataka urejee kwenye nafasi. Anataka urudi tena katika kumwamini yeye ya kwamba atafanya, katika kumwamini yeye ya kwamba anakusaidia, kwa sababu yeye Mungu ndiye atakayekusaidia. Moyo unatembea mbali sana na Mungu kwa sababu ya mapito, kwa sababu ya disappointment. Mtu alikuwa anatazamia, Bwana, mimi kwa kweli test 1 nitapiga 18 ya 20, test 1 imekuja 4 ya 20, na mtu akasema sasa Mungu hayupo. Wewe ndio hayupo, ila Mungu yupo. Bwana asifiwe sana. Mungu ameweka eneo la makutano la yeye na mtu wake. Na ile eneo la makutano la wewe na Mungu liko wazi. Bwana asifiwe sana. Liko wazi. Na ukilichezea adui wanaweza kuingia, na badala ya wewe kukutana na Mungu ukakutana na adui. Lakini pia wewe mwenyewe unaweza ukaingia ndani ya lile eneo la makutano na Mungu, badala ya wewe kukutana na Mungu ukakutana wewe na wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe mwenyewe, ndio maana adui wa kwanza kwenye maisha ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Kwa unaweza tu ukakaa wewe mwenyewe unajifikiria, unajijibu, unajifikiria, unajijibu, unajifikiria na unajijibu, na unakuja na msimamo wako ule pale. Msimamo mkubwa kabisa unaokutoa kwenye imani na Mungu. Msimamo mkubwa kabisa unaokufanya sasa yani uanze vita na Mungu aliyekuumba. Na ni msimamo mkubwa kabisa unaokufanya utangaze wakati mwingine kinyume na ajenda ya Mungu. Yaani Mungu amesema hivyo, unatangaza na kuhubiri vingine, na mwisho wa siku unakuwa ni agent kamili. Kwa nini? Moyo. Bwana asifiwe sana. Na ukutambue ile nafasi ya makutano na Mungu. Mungu anakutana wewe katika uwanja wa imani. Uwanja wa imani. Yaani Mungu anataka umwamini. Bwana asifiwe sana. Hata wakati mambo yanaharibika umwamini. Hata wakati vitu vinageuka umwamini. Yaani Mungu anahitaji umwamini kwa kiasi ambacho hata kama unaona sasa naangamia, bado kwenye kuangamia umwamini Mungu. Haleluya, pendwa katika Bwana. Uwe na imani ya Shadraka, Meshaki na Abednego kwamba sio kwamba jaribu la moto inatutoa katika kumwamini Mungu. Tunamwamini Mungu nyakati zote, majira yote, saa zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana anakuambia rejesha upya imani yako kwa Mungu.
Saizi unamwamini nani? Leo hii tukikuuliza unamwamini nani, utajikuta imani yako iko nje kabisa na Mungu. Ukiri wako uko nje kabisa na Mungu. Matamanio yako yako nje kabisa na Mungu. Na wengine mmefarakana na Mungu kabisa. Yaani unakuja ibadani umeshajikatia tamaa, unakuja ibadani umeshajichoka, unakuja ibadani kutimiza wajibu, unakuja ibadani huna furaha na Mungu tena. Kwa hiyo Mungu anataka rejea. Bwana asifiwe sana. Na unaporejea anasema yaimarishe mambo yanayotaka kufa. Kwa hiyo ndani yako lazima uweke urejesho ya kwamba mimi sikujizaa na mimi sikujiumba, yuko Mungu pekee aliyeniumba, na huyu Mungu peke yake ndiye atakayenisaidia. Acha Mungu abaki Mungu moyoni mwako, acha Mungu abaki Mungu akilini mwako, acha Mungu abaki Mungu kinywani mwako. Akili yako yote ujae Bwana, maneno yako yote ajae Bwana, tazamo yako yote ujae Bwana, yote ndivyo kumwamini Bwana. Na Bwana akiona hiyo imani anakutendea kwa ukarimu, anakuwezesha mahali huwezi, na anakushindia mahali ambapo unafeli. Kuondoa imani kwa Mungu ni kutaka kujipigania. Yaani wewe mwenyewe unajiingiza kwenye upigana vita na adui, hutaweza. Bwana asifiwe sana, hutaweza. Mungu anasema yeye huwa hawai wala hachelewi. Na Mungu ni wa ajabu sana. Mungu anatuacha kabisa tufikie sehemu ambapo ndipo tunaangamia kabisa. Yaani kama ni coursework, yani ufikie sehemu coursework ndio ile pale sasa ina 11. Overall coursework 11 pale. Na Mungu amekuahidi yeye. Bwana asifiwe sana. Na ukiangalia una 11. You are disqualified kuingia kwenye UE. Lakini Mungu anataka ageuze 11 ipande. Bwana asifiwe sana. Ikuingize UE na ikupe A. Huyo ndio Mungu ambaye huwezi ukampima kwa matokeo ya coursework, kwamba because nina coursework ya 17 nina karai, na kwa sababu na coursework ya 34 nina A. Coursework ya 34 inaweza ikapiga F na coursework ya 17 ikapiga A. Huyo ndio Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani huyo ndio Mungu ambaye tunamwabudu, tunamwamini na tunamtegemea. Kwa hiyo hebu geuza maisha yako, geuza mtazamo wako. Toka kwenye kuamini ya kwamba Mungu ndiye adui yako. Bwana asifiwe sana. Isipokuwa njia zako zimekosanika naye, na zikikosanika njia yako na Mungu zikichanganyana, Mungu ni adui yako. Lakini amini kabisa kwamba Mungu ni rafiki yako. Haleluya, pendwa katika Bwana. Na Mungu kwa sababu ni rafiki yako hataweza kukuacha. Jambo la pili, Mungu anasema rejesha upya njaa yako ya huduma. Rejesha upya njaa ya huduma. Wengi saizi njaa ya huduma haipo, njaa ya utumishi haipo. Yaani mtu anatembea tu, lakini anatembea bila kujua ameitwa kumtumikia Mungu. Anatembea bila kujua Mungu amemchagua amtumikie. Na Mungu aliyemchagua amtumikie anamwangalia usiku na mchana. Na Mungu anasema kila mti usiozaa, kila tawi lisilozaa Mungu analikata. Na Yohana anakuja anasema angalieni shoka limewekwa kwenye mashina ya mti, na kila mti usiozaa matunda unakatwa. Njaa yako ya huduma inapokatika, nataka nikwambie kuna mema pia yanakatika. Kwa hiyo kuna vita unavyo kwenye maisha ni kwa sababu umeacha mlango wa huduma, kwa sababu umeacha nafasi ya huduma. Na Bwana anataka urejeshe upya ile shauku ya huduma, ile njaa ya huduma, ili Bwana atembee na wewe tena ukusaidie. Msaada wako umekoma na uko mkavu kwa sababu njaa ya huduma imekata. Nataka nikwambie, rejesha moyo wako kazini, umtumikie Bwana wa mabwana, ili akukalishe kwenye nafasi ya heshima. Maana anasema anamheshimu mtu amtumikiaye. Maana yako usipomtumikia Bwana, Bwana akuheshimu, na kama Bwana akuheshimu hawezi kukusaidia. Nataka nikwambie Bwana yuko tayari kukusaidia, lakini rejesha njaa ya utumishi ndani yako, rejesha njaa ya kumtumikia Bwana. Unapomtumikia Bwana anakusaidia, unapomtumikia Bwana anakuwezesha, unapomtumikia Bwana anakupalilia, unapomtumikia Bwana anakutengeneza, unapomtumikia Bwana anakusafisha, kwa sababu huduma imeahidi usafi.
Bwana anakuchonga na kutengeneza kwa sababu ya huduma. Bwana asifiwe sana. Rejesha njaa yako ya utumishi. Uko wapi ule utumishi uliokuwa nao? Juhudi ya ibada, juhudi ya ushuhudiaji, juhudi ya kutembelea watu, juhudi ya ukarimu uliokuwa nao, juhudi ya utoaji uliokuwa nao, iko wapi ile njaa? Leo ni kawaida. Bwana asifiwe sana. Leo ni kawaida. Na kiu ya huduma ikishapotea, mwanadamu anakuwa amepungua kwenye mizani ya Mungu. Hata ile fellowship yake na Mungu inaanza kukata na kupungua. Huyu mtu anakuwa na ugumu sana wa kukutana na Mungu, kwa sababu eneo la makutano ya mtu na Mungu pia lipo kwenye utumishi. Bwana asifiwe sana. Ili Mungu aendelee kukutana na wewe, lazima uwe kwenye kazi yake. Na unapokosa kuwa kwenye kazi yake, jua kabisa kwamba Mungu umepunguza nafasi ya kukutana naye. Nafasi ya kukutana naye. Sasa wengi mmeacha nafasi zenu. Bwana asifiwe sana. Bwana anawaita mrejee. Bwana anawaita mrejee. Jambo la tatu, rejesha upya kiu yako ya ibada. Ibada. Ibada imefika sehemu mtu anaenda kwa mazoea kwenye ibada bila kujua Mungu amesema tunapokusanyika wawili watatu kwa jina lake yuko katikati yetu. Wewe unakuja, Mungu ametangulia ndani. Bwana asifiwe sana. Wewe unabaki, Mungu yuko hapa kaje ibadani, wewe uko room. Wewe uko kule unauza mitumba, unauza yebo yebo, unauza mabegi ya watoto. Kwa Bwana na atendi ibadani aje kuhudumia, aje kukutana na wewe kwa sababu ni eneo la makutano. Wewe uko kule unalanda landa, tunazurura, piga ruti. Ukifikiri katika kupiga ruti namna hiyo utafanikisha sana mambo yako bila kujua unamuita adui kwenye kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu jenga uaminifu kwa Mungu kwa habari ya ibada. Mimi na shuhuda za watu ambao Mungu amewafanikisha kwa kuheshimu ibada. Kwa sababu ibada ni sehemu ya ushirika. Hata watu ambao wamefanikiwa wana juhudi katika miungu yao kuitumikia na kuitolea sadaka na kuitolea kafara za kila aina. Na sisi watu wa Mungu lazima tuheshimu ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima sana katika moyo wako urejeshe kiu ya ibada. Ukiona kiu ya ibada imeondoka, wewe ni mfu, japo uko hai. Una ugonjwa tayari umeingia ndani yako. Una virus wa kutosha ndani yako. Una virusi watakaoenda kukuua. Kwa hiyo ibada ni sehemu ya maisha, kwa sababu ibada ni sehemu ambayo tunakutana na Mungu. Kwa Mungu anataka urejeshe upya kiu ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni wewe Mungu anasema mnaniabudu lakini hamna unyenyekevu. Sio kwamba Mungu analopoka, anasema kwa sababu kweli anaona hakuna unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Unaabudu tu. Yaani watu sasa wanaabudu lakini akili zao ziko mbali na Mungu. Mtu anapiga tu pambio lakini akili yake iko mbali na Mungu. Na kumbuka kwamba akili yako isipotulizwa kwa Mungu, ikaconcentrate kwa Mungu, ibada yako hiyo ni bure, kwa sababu lango la ufalme wa nuru na wa giza ni ufahamu. Ndio maana tunafumba macho kuconcentrate. Mtu anaabudu hajafumba macho, anakodoa macho. Hey, jamani mchungaji tai yake imekaa vibaya leo. Sasa tai yangu inakuhusu nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana wapendwa. Ibada inahitaji concentration kwa Mungu. Mungu anahitaji moyo wako ukutane na moyo wake. Mungu anahitaji akili yako ikutane na akili yake. Mungu anataka maneno yako yakutane na maneno yake. Mungu anataka awe yeye kwa kila kitu kwenye ibada, kwa sababu Mungu yeye ni mwenye wivu, hachangamani katika ibada na kingine. Haleluya wapendwa katika Bwana. Mungu hachangamani. Ukirejesha kiu ya ibada, umerejesha kiu ya msaada wa Mungu. Ukirejesha kiu ya ibada, umerejesha kiu ya kutetewa na kutendewa na Mungu. Ukirejesha kiu ya ibada, umerejesha kiu ya uwepo wa Bwana katika maisha yako. Ukirejesha kiu ya ibada, utaona Bwana aliyeziumba mbingu na nchi akikutembelea ulalapo, akikutembelea utembeapo, akikutembelea uketipo, kwa sababu yeye ameketi kwenye ibada, anapatikana kwenye ibada, anaonekana kwenye ibada. Moyo wako umekaa mbali na ibada, Umekaa kwenye ghadhabu ya Bwana. Nataka nikwambie, hebu rejesha kiu yako ya ibada kwa Bwana, umwabudu katika roho na kweli, maana Biblia inasema saa ya nayo ipo, wamwabuduo Bwana halisi watamwabudu katika roho na kweli, na yeye Bwana anawatafuta watu kama hao wapate kumwabudu. Bwana anapokutafuta ataikuta kiu ya ibada, maana mtafuta asiyekuwa na kiu na ibada, anamtafuta aliye na kiu na ibada, anayetamani moyo wake ukutane na Mungu muumbaji, anayetamani moyo wake ukutane na Mungu Mwokozi, anayetamani moyo wake ukutane na kamanda Yesu aliyekufa Golgotha kwa ajili yake, akachubuliwa, akaumizwa, akatendwa mabaya ili wewe upate amani. Nataka nikwambie, ibada ni maisha. Nataka nikwambie, ibada ni maisha. Nataka nikwambie, ibada ni baraka yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Rejesha kiu ya ibada. Jambo la nne, Bwana anataka urejeshe upya matumaini ya kesho yako. Wewe kwa sababu ya magumu umebadilisha matumaini ya kesho. Yaani huoni tena kesho nzuri. Huoni tena kesho nzuri. Majaribu ya ndoa yamekufanya sasa hizi unachanganyikiwa tu. Unasema sielewi itakuwaje. Mungu yupo. Bwana asifiwe sana. Mungu yupo. Katikati ya majaribu anataka matumaini ya kesho yasipotee. Katikati ya mapito anataka matumaini ya kesho yasipotee. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu matumaini yako ya kesho ni nguvu yako ya kesho. Matumaini yako ya kesho ni mafanikio yako ya kesho. Na unapokosa matumaini umekosa kiu ya maisha. Unapokosa matumaini umepoteza kila dira. Unapokosa matumaini hutakuwa na furaha na kesho. Ili ufurahie kesho yako, lazima matumaini ya kesho yafike leo. Uyaishi leo, tembea nayo leo, kwa sababu kesho yako ni maisha yako, kwa sababu kesho yako ni furaha yako. Kwa hiyo Bwana anataka matumaini yako kwa habari ya kesho yako yasipotee. Hata kama masomo yako hayaeleweki, yuko Mungu atendaye maajabu yasiyolinganishika wala kufananishika. Bwana hajakuita akakwambia utafanikiwa kwa sababu ya masomo. Bwana alikwambia yeye ndiye akufanikishaye kwa njia zake. Nataka nikwambie, kinapoyumba hiki usitetereke. Yuko Bwana atendaye makubwa. Nataka nikwambie, kinapopotea hiki usitetereke. Yuko Bwana atendaye jambo jipya, nawe ukalisimulia. Nataka nikwambie, matumaini yao yakipotea, ukibaki na Bwana yako matumaini mapya, naye atakwambia usiyakumbuke mambo ya kwanza, usiyatafakari mambo ya zamani, nitatenda jambo jipya ndani yako, nawe utaliona, utashuhudia, utashangilia. Ikipotea kozi moja, hazijapotea zilizobaki. Yuko Mungu awezaye kutenda kinyume cha sheria. Nataka nikwambie, rejesha tena tumaini ya kesho yako kwenye masomo, rejesha tena tumaini ya kesho yako kwenye biashara, rejesha tena tumaini ya kesho yako kwenye huduma. Wewe Baba ni mwaminifu, wewe Baba ni mwaminifu, atatenda nawe utamshangilia. Jambo la mwisho, rejesha upya shauku yako ya kufika mbali. Unaweza ukawa na shauku ya kesho, ila ikafa ile shauku ya kufika mbali, ukasema basi tu namwamini Mungu na nitafika, lakini ndani yako ile kiu ya kufika mbali imeyeyuka, kwa sababu kila unachokijaribu hakiendi tena. Kila unachotamani kufanya hakiendi tena. Kila unachokigusa hakiendi tena. Wengine wanashuhudia katika hilo Bwana akawafanikisha, lakini wewe kila unapojaribu unaona anaharibika na muda unaenda. Na ushukuru Mungu kwa sababu yeye Bwana ni mwaminifu. Watu tangulia kuwa wazee kwanza, wakaja kuwa vijana baadaye. Nataka nikwambie, unazeeka lakini ujana wako unakwenda. Kaangalie watu waliofanikiwa, angalia zamani yao na leo yao. Zamani zile walitendeleka waliisha, lakini leo wanang'aa. Ni vijana wanaotamanika. Usitamani ujana wa leo dumu nao, tamani kulipa gharama, uchibuke leo, tendeleke leo, lakini anaitengeneza kesho ambayo Itakuwa ni kesho ya utukufu, ambayo itakuwa ni kesho ya afya, ambayo itakuwa ni kesho ya uzima mpya na kesho ya baraka mpya. Unapoinuka mbele, binti yangu zisisikike tena, kuna nyakati zitasikika. Ukikaa vizuri na Bwana, unapokaa leo mbega zinyoleke, kuna wakati utanyoa wewe, Bwana akiwa pamoja na wewe. Ila Mungu akikosekana utanyoa mvi. Baadaye ya kunyoa unanyoa mvi. Ndevu hazieleweki. Nyingine zimeota hapa, nyingine zimeenda hivi. Ila ukiwa na Bwana aka, Bwana asifiwe sana. Watu wanaanza kuwa chini sana. Baadaye wanaanza kunawiri. Bwana anawapaka mafuta kwa sababu kila mtu zao matunda Bwana anausafisha. Bwana anautakatisha. Bwana asifiwe sana. Hata mimi leo ni mzee lakini nitakuwa kijana, sema amina. Tunaanza kuzeeka. Unatembea kama haupo. Lakini kesho kila mtu anasema Pastor Mabula, Bwana asifiwe baba. Sema amina. Bwana ameshanipaka mafuta. Kusiogope unapolipa gharama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mwangalie rais wetu wa nchi jinsi anavyopendeza yule mama. Umri wake ni sawa na wa kwako. Anapaka makeup zinakaa. Wewe ukipaka makeup kama unatuzomea. Wewe kubali. Bwana asifiwe sana. Mama watu wanakula maisha na tunamwombea Bwana aendelee kumpa maisha. Haleluya. Tunamwombea Bwana aendelee kuishi. Lakini kwa nini? Kwa nini? Je, mimi ni wewe una wazazi kule, wazazi wako hebu angalinganisha. Na wamezidiana miaka mingi sana. Lakini una mzazi ambaye unatamani mfanyie kila namna, lakini kila namna inagoma. Kwa sababu maisha na yenyewe yamefanya kila namna amegoma. Lakini watu wanaokula maisha, hebu angalie, hawana stress, hawana pressure, wana matumaini ya kesho. Anataka tena urahisi. Wewe hapa sisi hata kama tukupe urahisi. Tafia kwenye urahisi. Ufie kwenye urahisi una miaka mingapi? Bwana asifiwe sana. Tunapokwenda mbele za Mungu akatupalilia akatutengeneza, jamani, ujana hurejea. Matumaini ya kuendelea yanarejeaga. Haleluya pendwa. Kwa sababu una uhai ndani yako. Na nataka nikwambie, Bwana akwambie, usiogope, usitetemeke, kwa sababu yeye Bwana atatangulia kukupigania. Anasema kama alivyokuwa na Musa, ndivyo atakavyokuwa pamoja na wewe, hatakuacha kabisa wala hatakupungukia kabisa. Nataka niseme nawe mwanafunzi, usiogope lolote, Bwana aliye pamoja na wewe atakupigania kabisa. Tunapomaliza semesta, tusisahau ya kwamba ni semesta ya kishindo kisichokuwa kawaida, na adui anaenda kutikisika. Aliyesababisha ukafeli tesiwani atashangaa unapo matokeo yako. Shetani yule yule hajazeeka, yule yule ambaye alipomwendea Yesu akasababisha Yesu aende msalabani bila kujua ndio anaenda kutimiza kusudi kubwa, anaenda kunyang'anya funguo za mamlaka. Yeye alikuwa ni kipofu. Huyo huyo shetani aliyekupa 4 ya 20 hajajua test tu wewe unaenda kufaulu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Hajajua kuna namna Bwana atafanya. Nataka nikwambie, yuko jiwe moja alilolitumia Daudi akampiga Goliati mwenye silaha nyingi, na Goliati akadondoka. Mungu ndiye tunayemwabudu, anasema rejesha tu matumaini yako kwake, rejesha tu imani yako kwake. Yeye Bwana akiwa pamoja na wewe, nani atakuwa kinyume chako? Akisema ndio, nani atasema hapana? Akisema nitatenda, nani ataondoa? Hebu shikamana na Baba yako, anajua maisha yako, anawazia mazuri, akupe tumaini siku zako za mwisho, mwisho wa semesta yako una matumaini mapya. Nani nataka nikwambie, tunafaulu kwa kishindo, tunafaulu kwa kishindo, kwa sababu yeye Bwana ndiye Bwana. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Bwana anataka urejeshe, restore back your life. Rejesha kabisa yale matumaini yaliyopotea. Yamkini uko hapa lakini ulikuwa umechoka moyo, umekata tamaa kabisa ya kuendelea. Yuko Mungu anayetaka urudi tena kwenye nafasi. Yuko Mungu anayetaka urudi tena kwenye nafasi. Ukiachia nafasi atakaa mwingine, lakini ukiiziba nafasi ukang'ana pale pale, Bwana atakusaidia.
Nataka mtu wa Mungu ambaye matumaini yako yalipotea, na neno hili limekuja kwa ajili yako, pita mbele za Mungu. Nataka nikaombe tu na wewe ili Bwana arudishe tena matumaini ya kesho, matumaini ya ibada, matumaini ya mema ndani yako tena. Tunaishi katika ulimwengu uliojaa upinzani wa kila aina, na upinzani huu unaweza kusababisha ukachoka kabisa, ukajuta kabisa.